Kwa nini tunasema mashambulizi kwenye via vya uzazi, yani pelvic inflammatory disease, ni chanzo kikubwa cha mimba kutoka? Na hapa tunapozungumzia kwenye via vya uzazi, tunazungumzia kwenye mirija ya uzazi, tunazungumzia kwenye kizazi chenye, afu kwenye ovari. Sasa kuna sababu ambazo hizi huwa zinapelekea hadi hii mimba kutoka kabla ya muda wake. Mara nyingi huwa ni chini ya miezi 3. Kuna sababu zifuatazo, twende pamoja. Sababu ya kwanza, yani tunasema ni maambukizi ya moja kwa moja kwenye mji wa uzazi, na haya yanaweza yakapelekea kiini tete kushindwa kukua au kufa kabisa. Haya maambukizi yakishampata huyu mwanamke yanaweza yakapelekea kiini tete kushindwa kukua na vilevile ikapelekea kufa kabisa. Hivyo basi inapelekea mwanamke huyu kupata miscarriage. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili tunasema hivi, mtu akiwa ana PID huongeza kemikali ambayo ni inflammatory mediators. Hii inflammatory mediators ikiongezeka huenda kuathiri sana kwenye mji wa uzazi na kutanuka na kubana na kusababisha mwanamke huyu kuweza kujifungua kabla ya muda wake, yaani mimba ile huwa inatoka. Maana yake PID ikishambulia huwa inapelekea hii kemikali ambayo inajulikana kama inflammatory mediators kuweza kumshambulia mwanamke huyu na kusababisha homoni kushindwa kufanya kazi vizuri na kudetect kitu kingine, ambapo hupelekea mimba hii kutoka. Nafikiri kama una changamoto ya PID upasi kubeba mimba kabla ya kutibia. Na aina ya tatu ambayo inapelekea haya mashambulizi kutoa mimba yako kabla ya wakati ni kwenda kushambulia kwenye kuta za uzazi, yani tunasema kwenye uterus, na hapa tunaizungumzia endometriosis, ambapo hii ikishatokea kwa sababu ya hayo mashambulizi ya pelvic inflammatory disease hupelekea yai lako mwanamke kushindwa kukua na hupelekea mashambulizi kuongezeka na kupelekea yai kushindwa kutungishwa au kuzalishwa kwa wakati inavyotakiwa. Hivyo basi hupelekea hata kama tayari mwanamke huyu ni mjamzito, mimba yake kuweza kutoka. Hivyo basi kama wewe ni mwanamke una changamoto ya mashambulizi kwenye via vya uzazi, hakikisha unatibia kabla ya kufanya jambo lolote. Kuna wanawake wengine wanabeba mimba inatoka, na kabla hawajatibia tatizo lililosababisha mimba itoke, wanabeba nyingine na mimba inatoka tena. Hapo unaenda kuleta usugu kwenye kizazi, ambapo usugu huo unaweza ukakupelekea wewe kupata mashambulizi ambayo yanaweza yakawa ya kudumu au yakakupelekea wewe kupata ugumba. Hivyo basi kama una changamoto hiyo, nitafute nami nitakupatia solution ambalo utaweza kutumia ndani ya mwezi mmoja, ambayo utaweza kutumia ndani ya mwezi mmoja, nawe mwili wako ukarudi kwenye hali ile inayotakiwa. Kumbuka PID ni hatari kwa sababu hata ni chanzo kikubwa cha saratani ya kizazi. Natumai umejifunza kitu.